Shule ya wasioona BWIGIRI ni miongoni mwa shule zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Majengo yamechakaa na ruzuku kwa wanafunzi haijitoshelezi.
Karatasi za kujisomea za Nukta Nundu zipo chache na mashine zikiharibika mafuta kunakuwa hamna yani ya kutengenezea.
Tunaomba uongozi umfikie rais wetu wa nchi Magufuli aweze kuiwezesha shule yetu iweze kupata uzio, maana tunaishi kwa hofu sana.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo anaungana na wanafunzi wake kuiomba serikali kuongeza ruzuku kwenye shule hiyo.
Ufinyu wa bajeti unapelekea kwamba tushindwe kufanya kazi kwa ufanisi, tunakosa hela ya hata matibabu. Wakati mwingine tunakosa hata hela ya matibabu kwa sababu mtoto anakaa hapa, walio wengi wanatoka kwenye familia ambazo kwa kweli ni familia duni.
Nimezungumza na naibu katibu mkuu ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, anayeshughulikia elimu Gerald Mweli ili kufahamu mkakati wa serikali katika kuboresha miundombinu kwa shule zenye mahitaji maalum.
Kwa sasa hivi sisi serikali tunajielekeza zaidi kuwaweka hawa watoto wenye mahitaji maalum pamoja na watoto wenzao hawa ambao hawana changamoto hizo kwa malengo mawili. Kwanza, watoto ambao hawana changamoto hizo kuelewa kwamba kuna watu wenye mahitaji maalum ambao wanaishi kwenye jamii yao. Lakini pili, watoto hawa kuishi pamoja kwa sababu siku ya mwisho watakuja kuishi pamoja.
Kuna baadhi ya shule zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum, mfano kama shule ya msingi BWIGIRI inakabiliwa na changamoto ya uzio. Mnalitazama vipi hili?
Mkakati wetu unaenda shule baada ya shule. Tumefanya Makalala, tumeshafanya shule ya Pongwe Tanga, na tumefanya pia shule ya Buhangija Shinyanga. Kwa hiyo ni mkakati endelevu, tutaendelea kuhakikisha kwamba shule zote ambazo zinahitaji uzio, ambazo zinachukua watoto mahitaji maalum, tunafanya hivyo.
Dalin Saidi.